Sema kweli, tuseme tu kweli na ni kwamba G2 Music mimi nimeondoka.
Yeah. Umeondoka au upo G2 sasa hivi?
Yeah, nimeondoka. Sipo G2.
Mara pa kwa approachment kutoka pale True Music. Wako approach wanataka uwe mwanafamilia wa True Music. Ina maana uwe under record label ya True Music. Alafu kuna mshahara mnono sana. 600,000 kwa mwezi, unaenda vipi?
Sijaondoka pale kusema kwamba niondoke pale tumekorofishana, hapana.
Labda kwa ubaya nini?
Kwa ubaya, hapana. Sijaondoka kwa ubaya, sijaondoka kwa kukorofishana.
Yes.
Wale ni ndugu zangu.
Ni kiroho safi tunasema.
Kiroho safi.
Tukiachana KIRUWIII, lebo tatu za mahomo mbona zikubali. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, you know what it is. This is Alobo Vibe TV. Tunasema yes, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok. Yes, okay. Sema leo nipo na my bro from another mother, kama unaopata kumuona hapo. Okay, ni bad boy, mtu mbadi tunasemaga BYAXIDO. Ukisikia KIRUWIII ujue ni kundi ambalo lina, tuseme ni record label fulani ambayo ina kundi tatu ndani yake. Ipo Grand Music, Tigers Music na G2 Music. Huu boy kama wapata kumuona hapo ni boy kutoka G2 Music. So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo hukuyajua kabla. Siku zote napenda kuambia kuwa unajua, lakini nataka kukujuza zaidi. Pamoja sana bro, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa sana tu, au sio?
Kama kaa. Yeah.
Mishe zikoje babu?
Poa tu.
Poa.
Yeah.
Da. Foni kama zote mwanangu, umeua. Pesa ipo sasa hivi. Grand Music yao tuseme KIRUWIII inalipa vizuri sana.
Inalipa.
Inalipa au sio?
Yeah.
Da. iPhone kali mwanangu. Simu kama zote afu mpya mpya hizo. Tuanzie kwanza hapo kwenye bei zake vipi labda?
Bei zake 1,000,000.
Yeah. Hiyo hapo ni moja. Hiyo hapo.
Hii hapa kama kawaida yake 300,000 tu.
300,000.
Yeah.
Da, 1,300,000 mkononi.
Mkononi.
Saa penyewe
Sasa hapa ilikuwa ni 15,000.
15,000.
Yeah.
Miwani
Miwani 10,000.
10,000. Kepu hiyo 15,000.
Kepo hapa 15,000. Yeah.
Tusiende sana mpaka chini, okay? Maana tunaweza tukavuta vitu vingi ambavyo havihusiani na topic yetu ya leo. Sema mpaka muda huu kuna mambo mimi ambayo siyaelewi. Labda ni kipi ambacho kinakufanya uwe proud kuwa under record label ya KIRUWIII?
Yeah, nimependa tu kufanya kazi nao jamaa. Yeah.
Ndugu zako wale.
Ndugu zangu, marafiki
Marafiki. Okay. Da, taraji tu mpaka muda huu mna muda kidogo, tunasema ni muda mrefu po kimya. Imekaaje labda?
kwa kimya.
Yes.
So unajua kitu ambacho kilisababisha sisi tukae kimya kama kwa muda hivi ilikuwa ni maandalizi ya ngoma ya Asante Tanzania.
Yeah. Asante Tanzania.
Yeah, ndio ilikuwa sababu ya sisi kukaa kimya. Tulivyokuwa tunaandaa kile kitu ilitakiwa tufanye mambo mengi sana.
Okay.
Yeah.
Yes, mpaka muda huu toka Asante Tanzania iwe uploaded on YouTube, pale tuseme D1, okay? Ambapo ndo sehemu husika ambayo ilifanyika, tuseme ni muungano, watu waliungana pale wakawa wamesherekea siku ya mkimbizi duniani. Tulimaliza kila kitu pale, lakini kuanzia pale mpaka muda huu na mimi siku nyingi zimepita hapa, why hamjaachia hit yoyote ile?
Ndio sasa wanaandaa.
Ndo sasa wanaandaa, sio mnaandaa, wanaandaa.
Wanaandaa. Wow.
E bane, hapa kama kuna kitu ambacho sikielewi, okay? So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, endelea kuishi nasi. Maana tunasema Alobo Vibe sio ya kwangu peke yangu, sio ya BYAXIDO mwenyewe, bali ni fahari yetu sote. Yes, hii imekaaje? Mbona haujajiweka hapo ndani? Wanaandaa wao. Yaani wewe sio G2.
Mimi ni G2.
Okay.
Lakini wanaandaa kwa sababu kuna ngoma ambayo wanaandaa inatakiwa itoke bila mimi simo kabisa, yeah.
Inatakiwa itoke. Wewe haupo. Lakini tunaelewa kuwa BYAXIDO kama BYAXIDO upo under record label ya G2 Music. Hii imekaaje sasa unajitoa wewe unadai kuwa wanaandaa?
Yeah.
Kwa nini usiseme tunaandaa sisi?
Mimi siwezi kusema kwamba na tunaandaa sisi kwa sababu mimi sijahusika kwenye ile ngoma.
Yeah. Haujahusika kwenye ile ngoma.
Yeah, sijahusika kabisa.
Lakini ni familia yenu. Maana siku zote wanakuambiaga huwezi ukasema yule alikuwaga ndugu yangu. Lazima useme yule ni ndugu yangu.
Yeah. Ni ndugu yangu, yeah.
Sawa?
Yeah.
Kitu kama hicho. Hata kama haujafanya mle, lakini G2 kiwepo pale, sawa? Ni kama tunasema BYAXIDO yupo pale. G2 kiwepo, BYAXIDO yupo. G2 kiwepo, KNP yupo pale.
Yeah.
Yeah, so vitu kama hivyo ilikubidi useme mnaandaa ijapokuwa haupo kwenye kazi.
Unajua siwezi nikasema kwamba tunaandaa kwa sababu mimi mwenyewe sipo kwenye kazi.
Okay. Haupo kwenye kazi.
Unaona? Sipo kwenye kazi wala kwenye hiyo kazi sijahusika kabisa.
Haujahusika.
Yeah.
Labda tusiende sana bosi wangu, okay? Mi napenda kuongea jambo mpaka moyo wangu useme ah, hapa Msakatonge kidogo umeiridhisha. Mi kuna jambo tunasema ni dugudugu. Naona moyo wangu mi hujatulia ndugu yangu. Sema kitaa sasa hivi hapa eleweki. Mishemishe nini vijana na fight ile mbaya. Afu kuna wanetu ambao wali tunasema kumumunya. Kuna wanetu ambao walinidokeza kwa ebane, wewe hujui. Tunasema kila kitu kusanuana, wanangu walinisanua nini wa Msakatonge. Wewe umekaaje hivyo mwanetu wakati ndo vile anaondoka G2, sasa unakaaje kimya hivyo blaza? Nikaona sio kesi, okay, nimchukue BYAXIDO nije naye kwenye ofisi ya Alobo Vibes TV ili upate kuongea neno lolote kwa watazamaji wetu, vile vile hata mashabiki wa G2 Music. Hii imekaaje? Labda BYAXIDO ameondoka G2 Music au vipi?
BYAXIDO kuondoka G2 Music.
Yeah. Mzee umeondoka G2. Unajua siku zote unapokuwa yani ipo hivi sawa. Jambo linapozungumzika sana kitaa, ujue lipo.
Yeah.
Kama alipo basi linakuja.
Lipo njiani, hiyo ni kweli. Yeah.
Alipo njiani umeondoka G2 Music.
Tuseme kweli, tuseme tu kweli nani kwamba G2 Music mimi nimeondoka.
Yeah. Umeondoka.
Yeah, nimeondoka.
Haupo G2 sasa hivi.
Sipo G2 kabisa. Kwa sasa hivi najitegemea peke yangu.
Unafanya mziki wa kujitegemea
Nafanya muziki wa kujitegemea peke yangu.
peke yako.
Yeah.
Mambo ya kuwa under record label, ya kuwa chini ya management ya malebo lebo nini utaki.
Sio eti kwamba sitaki. Ila tu sijapenda kufanya kazi tena na
Na Kirui.
yeah.
Da. Sema labda ni kipi zaidi kilichokushawishi mpaka ukaamua kuondoka G2?
Kilichonishawishi mimi mpaka nikaamua kuondoka G2.
Yes. Kuondoka G2, yeah.
Hakuna kitu chochote ambacho kimenishawishi kuondoka pale, ila tu nimeamua tu.
Umeamua kuondoka G2.
Yeah, nimeamua tu kuondoka G2.
Okay.
Yeah.
Mara papo approachment kutoka pale True Music. Wako approach wanataka wewe mwanafamilia wa True Music. Ina maana wewe under record label ya True Music. Alafu kuna mshahara mnono sana. 600,000 kwa mwezi, unaenda vipi?
Hamna, siendi.
Why?
Kwa sababu yani tuseme tu kweli kwamba mimi siwezi nikaenda tena kwenye nani lebo nyingine ile niwe tena nabeba bebwa sijui nini, hamna.
Yes.
Yeah. Kwa sasa hivi nataka nifanye kazi ya kujitegemea peke yangu.
Da, sema wakati ule ambao mlikuwa mkoani Kigoma, sawa? Nilikuwepo pale shooting, mkawa mna shoot. Kuna exclusive interview ambayo tuliwahi kufanya mimi pamoja na wewe, akiwepo bro from another mother ambaye ni Ken P. Sawa? Yes, kuna swali ambalo niliwahi kuuliza kuwa tukiachana Kirui, lebo tatu za mahomo ambao nazikubali. Ulitaja baadhi. So kwa siku ya leo unaweza ukaniambiaje kuhusu hilo? Lebo tatu ambazo unazikubali ukiachana Kirui za hapa home.
Lebo tatu ambazo nazikubali hapo. Nikiachana na Kirui.
Yes.
Mbona zipo nyingi tu.
Tatu tu ambazo unazikubali. Najua kuna lebo nyingi unazikubali, lakini siku zote hata kama una wake watatu au wanne, yupo mmoja ambaye utampenda sana.
Yeah.
Tatu tu ambazo unazikubali zaidi.
Tatu tu ambazo nazikubali.
Yes.
Kusema kweli mimi siwezi nikadanganya. Hapo mimi cha kwanza naweza nikaweka Team Striker iko hapo naikubali.
Team Striker.
Yeah. Hata ndugu zetu akina Follow nani True Music na pia naikubali.
True Music.
Wakina nani kila nao pale na wakubali.
Kila Music.
Yeah.
Yes, inatosha sana. Sema kwenye list ya kipindi kile mkoani Kigoma, True Music haikuwepo. Imekaaje sasa leo True Music imekuwa namba 2?
Hamna kipindi kile ikuwepo niliweka sisi, kwa nini ikose kuwaweka ndugu yangu? Wote ni wana.
Bana. Kwa hiyo mwanangu ndio umeamua kuondoka pale.
Nimeamua tu niondoke.
Kwa haraka haraka nini, labda ni kitu gani ambacho utamisi sana pale G2 Music?
Wanangu tu utawamisi nini utani nini ucheshi.
Utani, ucheshi.
Yeah, ni wanangu.
Kwa hiyo unahisi kuondoka kwako pale G2 Music ule ucheshi utani hautakuwepo?
Utakuwepo. Utakuwepo maana kuna wana pale wanachekesha kinyama.
Wana faida tunasema.
Utani nini wapo.
Yes. Okay.
Yeah.
Watu wengi kitaa wanaelewa kuwa Nyago ndo CEO wa Bisoshi. Nikisema Bisoshi au nikisema Kirui ina maana ni kundi tatu zote.
Yeah.
Hii imekaaje? Jambo kama lina ukweli ndani yake?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli.
Hii ni sio kabisa kundi zote tatu ambazo ziko pale anasimamia yeye. Yeah.
Yes, labda kipi ambacho uta feel proud kwa kukutana Nyago?
Ulivyokutana Nyago, sawa?
Yeah.
Mpaka muda huu hapa ambao umeamua, yani kwa muda ambao uliishi naye kimziki mpaka ukaamua kuondoka pale, nini kipi ambacho utamiss kwake, kipi ambacho utajivunia kwa Nyago?
Yeah. Ah.
Yeah.
Kitu ambacho nitajivunia kwa Nyago. Unajua pale nitamisi vitu vingi kufuatana na nini. Kwanza cha kwanza tulivyoishi nao pale, tuliishi kama ndugu.
Yes.
Ya, tuache kwanza na urafiki. Tuliishi kama ndugu.
Yeah.
Kusaidiana nini? Kama jinsi ulivyoona kwenye nani sherehe yangu ya nani ya mke pale, kutoa mke, walikuja ndugu zangu tukafanya nani pale, japokuwa sio ya kukua sherehe ya nani vile, lakini tulifanya kazi pale.
Yeah. Okay. Yes. Okay.
Walikuja wakacheza cheza pale, waka vibe nini, vitu kama hivyo.
Wakacheza pale, waka surprise ni vitu kama hivyo. Yes.
Unajua ule unani ukaribu, ule ukaribu.
Yes. Utaumisi sana.
Tutamisi ukaribu tu maana. Unajua ukitoka sehemu ili uende unani uanze mambo yako, cha kwanza vile kisu kinani huko mwanzo.
Yeah. Okay.
Kwa mwanzo kwanza utamisi kwanza, ule upweke, utakuwa kwanza na ule upweke.
Yeah.
Ndugu zangu ningekuwa na hivi na hivi.
Yes.
Lakini kuna muda uta nani tu utazoea, kazi inaanza na vizuri ya.
Utazoea ni alafu yes.
Kama kawaida.
Kama kawaida si.
Yeah.
Tuelewe kuwa mtu anapoondoka kwenye lebo, sawa? Kuna ile mimi hata nikutana na fulani bwana, inakuwa mieyusho tu. Hata salamu hamna. Tutegemee kipi kati yenu?
Salamu kama kawaida. Maana kusema kweli kwamba mi sijaondoka pale kusema kwamba niondoke pale tumekorofishana hapana.
Labda kwa ubaya nini?
Kwa ubaya hapana. Sijaondoka kwa ubaya, sijaondoka kwa kukorofishana.
Yes.
Wale ni ndugu zangu.
Ni kiroho safi tunasema.
Kiroho safi tu tunaondoka, tunakutana njiani, tunasalimiana. Ndugu nataka tukutane sehemu tufanye kitu kazi nini?
Yes.
Tunafanya kama kawaida.
Labda ulivyoamua kuondoka pale G2 Music, mkataba nini au kukubana sana, au ndo vile mlikuwa mnafanya kazi bila mkataba?
Yeah. Tulikuwa tunafanya kazi na mkataba.
Na mkataba, labda mkataba ndo ulifika mwisho au umeukatikizia njiani wewe. Itakuwa maana ukikata mkataba lazima ulipe, tunasema fidia zile. Sijui wewe ukiondoka bila kumalizia mkataba wetu itabidi ulipe milioni 5, milioni 10. Yes, ulimaliza mkataba paka mwisho au ulipa fine?
Nimemaliza.
Umemaliza mkataba.
Yeah.
Da, sio kali sana. Unahisi labda ndo vile ikitokea nini, kuna kazi yako ambayo unaiandaa, sawa? Ambapo unataka kumshirikisha msanii yeyote yule kutoka Grand Music, kama Young Ruler au Kidi Mnyama. Ukienda kushirikisha msanii pale tuseme Grand Music, si ushaondoka pale Kirui?
Yeah.
Yes, ukimshirikisha msanii pale watakuchaji pesa wewe. Au wanafanya ile kiungwana tu, huu ni mwanetu tushakuwa naye, kwa fanyeni tu for free.
Yeah, hiyo ni kweli.
Bure.
Tunafanya tu kawaida.
Bure.
Si bure.
So kweli ba.
Bure. Kwa sababu
Unajua sio kila mtu ambaye anaweza akawa amekubaliana na kuondoka kwako pale G2 Music. Wengine wenda wamepanic.
unajua pale nani kama jinsi nilivyosema mbele, yani sijaondoka kiubaya. Sijaondoka kiubaya, nimetoka kiurafiki yani.
Kiurafiki.
Maana hata nikifanya kazi support lazima iwepo.
Lazima iwepo.
Tunasapotiana kama kawaida.
Ngoja na tuone. Alitoka Roc Nation akadai kuwa ametoka kiungwana, tunasema hajatoka kwa ubaya, lakini hatuelewi. Anapoachia kazi linki zake haziendi sehemu zingine. Tunakuta waziposti kabisa sehemu zingine. Sawa?
Yeah.
Yes. Labda tusivute sana muda. Sawa? Nataka tutupe kionjo fulani cha kazi yeyote ile ambayo watu andalia nje na G2 Music.
Kionjo cha kazi yote ambayo naandaa peke yangu.
Yote ile ambayo umeandaa. Maana tunajua mtu anapoamua kutoka kwenye record label na kwenda kujitegemea, tayari una mabomu kama yote, ni wewe tu kulipua. Yes.
Unajua sio lazima mpaka mimi niseme nani nitoe sijui nikupe kionjo cha ngoma ambayo, ila tu wasubiri tu soon hapo, kuna mambo yatadondoka kama kawaida.
Yes. Okay. Okay.
So jogo itawika.
Moto utawaka kama kawaida, si?
So mpaka ni nani niwape kionjo pale.
Yes.
Yeah.
Mziki wa mahomu bwana umekuwa ni mziki wa ma record label sana sana. Wasanii wa kujitegemea wasikiki kitaa, wanazima sana. Hii imekaaje? Labda ni kipi ambacho kilikufanya ujiamini sana na kuamua kuondoka kwenye record label na kuamua kujitegemea wewe kama wewe?
Kitu ambacho kimenishawishi au.
Kilichokushawishi sana yani mpaka ukasema mimi ngoja niondoke tu kwenye record label nijitegemee mwenyewe. Wakati tunaelewa mziki wa label ndo naenda sasa hivi wa kujitegemea mtu binafsi hafifu sana.
So unajua kwamba
Yes.
kwenye music hamnaga utabiri. Yeah. Kwenye nani malebo nani ngoma za lebo sijui Ndo zinaweza zikatembea sana zinawika nani nje huko sijui, lakini naweza nikapiga ngoma yangu peke yangu na Mungu sio Asumani, inaweza ikatamba tu mitaani yangu peke yangu mimi, sio kwamba kwa sababu ngoma za Record Label sijui ndo zinatembea mitaani ndo zinawika nini, hapana.
Yes. Yes. Yeah.
Unajua uwezi ukajua ngoma ambayo ita trend ni ngoma gani.
Asante sana.
Yeah, uwezi ukajua, unaweza ukapiga tu ngoma yako peke yako lakini unashangaa mitaani inatembea.
Okay.
So mpaka upige nani ya malebo sijui nini, hapana, hiyo
Da, sema mwanetu bwana ndo ameamua kuondoka. Tunasema unapoamua kujitegemea ina maana umeenda kuanzisha vita nyingine tunasema. Maana mziki ni vita mzee. Kupiga paka utoboe. Da, si kazi ndogo. Labda umejipangaje?
kujipanga.
Kwenye kutoboa kabisa na kisha umepiga afu umeenda sana.
Ya, siri ya mkoba.
Siri ya mkoba au sio?
Siri ya mkoba.
Da, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV.
Watazamaji wa Alobo Vibe TV.
Yes.
Ningependa tu kuambia mzidi kufuatilia jamaa yetu hapa, nazidi kupambana kikazi zaidi, kusubscribe, kulike na kucomment.
Asante sana. Asante sana.
Ya mwana wa mtaa.
Mwana mtasi. Ebani, sema nini mwanangu?
Yeah.
Unatakiwa ujipange. Maana tunaelewa mziki bwana, mziki una mambo mengi sana. Na pale unapoamua siku zote, yani hata kwenye familia, masuala ya familia, mtu anakuta, daddy, mimi naamua niondoke hapa home, nikaanzishe mji wangu mimi mwenyewe. Mtu kule anaenda kukutana na changamoto nyingi sana. Okay?
Yeah.
So anayeamua kuondoka mwache aondoke, sawa? Kama unavyodai haujaondoka kwa ubaya. So Msakatonge kama Msakatonge, mimi nitakuishi bahati njema ndugu yangu, kapige kazi, kafight, na mimi utafikia malengo yako na ndoto zako. Na mimi utafanya vizuri sana kwenye sanaa yetu hii ya mahome, okay? Yes, utaenda kupindua meza zote mwanangu. Mimi nakutakia tu namba 1 pale. Ila ukifika usivimbe sana, maana kuvimba ndo kunaanza kumpoteza mtu kabla ya ishi peace sana na wana wote wa kitaa.
Umoja. Kama kawaida.
Yes, ishi kama fahari yetu tunasema, au sio?
Yeah, Alobo Vibe.
Ebane, yes, kuna wale wana wa Alobo Vibe TV hawataki kauli ya ebana, wanahisi labda tunachukuliana poa. Okay, so waheshimiwa au ndugu watazamaji wa Alobo Vibe TV, huyu ni mwanetu, ni BYAXIDO. Okay, msanii ambaye alikuwa under record label ya G2 Music. Mwanetu ameamua kujiondoa pale, ametoka G2 Music. Anadai kuwa hajaondoka kwa ubaya. Sawa. So kikubwa ni kumsupport, kuhakikisha amefuatilia kazi zake zote. Naamini hivi soon tu mabomu yanaanza, au si au nawaachia wanetu kidogo watambe.
Kama kawaida.
Yes.
Tunaachia kama kawaida.
Kama kawaida.
Ya, kazi inaanza.
Ila mwaka huu kazi lazima.
Lazima kabisa.
Lazima. Show kali tunasema.
Show kali.
Management iko poa.
Iko fiti.
Wamejipanga.
Nimejipanga.
Mziki vita baba.
Mziki vita.
Tupo nyuma yako lakini kukusupport.
Haina shida hiyo.
Show kali au sio?
Yeah.
Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila atakachokuwa tukipost au kuupload kupitia YouTube channel ya Alobo Vibe TV. Yes, nilikuwa na bad boy, nilikuwa na bad man, nilikuwa na mwana wa Fahida, nilikuwa na my bro from another mother, BYAXIDO. Okay? Yes, sasa hivi hayupo under record label ya G2 Music. Sasa hivi anajitegemea, yupo peke yake. Sawa. So kikubwa ni kusupport tu kazi za mahome tunasema. Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short tuseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Vile vile unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok. Yes, afu ukiachana masuala ya ofisi unaweza kanifollow Msakatonge kama Msakatonge kupitia kurasa wangu wa Instagram, au unaweza kaandika Mwana Mboka 255 utanipata hapo. Asante sana na bye bye. Siku njema au siku mwema ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe. Enjoy your day. Bye.